Habari mtazamaji wa BizTV, karibu katika mahojiano na CEO. Leo tupo na Miss Naike Moshi, yeye ni mkurugenzi mtendaji wa CV People Tanzania, lakini pia ni mwanzilishi na ni mkurugenzi mkuu mtendaji wa Women in Management Africa WIMA. Tuko naye atatueleza zaidi kuhusu CV People na safari yake katika taaluma yake ya rasilimali watu. Umekuwa na zaidi ya miaka 10 ya uzoefu kwenye taaluma ya rasilimali watu. Unaweza ukatuelezea umuhimu na mchango wa taaluma hii katika kampuni kujikuza na kuimarika zaidi?
Asante. Mimi naitwa Naike Moshi, kama ulivyonitambulisha hapo, ni mkurugenzi wa CV People. Sisi CV People ni wakala wa ajira. Kwa hiyo tunasaidia makampuni mbalimbali kuwatafutia wafanyakazi. Na tunafanya kwenye level tofauti, kuanzia tu level ya chini mpaka juu kule kwenye wakurugenzi. Na mara nyingi tunachokifanya ni tunafanyaga kama pre-screening, tunawafanyia wale watu ambao wametuma CV zao, tunawacheki kama wao ni watu sahihi, wanafiti vile vigezo ambazo yule mwajiri anataka, and then baada ya hapo tunamtembelea, yani tunamtumia yule mwajiri zile CV. And then kinachofuata, yule mwajiri anaziangalia na yeye anawafanyia usaili wale watu waliotumwa. Kama akimpenda mtu, then hapa anatuambia basi CV People naomba mnitumie invoice. Sasa hapo ndo sisi tunalipwa. Kwa hiyo kwa upande wa watu wanaotafuta kazi ni bure, yani wao wanatuma CV zao, tunaweka kwenye database na nafasi za kazi mbalimbali tutakuwa tunazitangaza. Kwa hiyo kama mtu wewe unaona unafiti hizo kazi, una apply and then sasa process tena ndo inaanza. Kampuni haiwezi kukua bila kuwa na timu. Kampuni haiwezi kufika malengo yake bila kuwa na timu. Wewe kama ni mwanzilishi wa either biashara au kama ni kampuni yoyote au taasisi yoyote, hata organization yoyote, bila kuwa na watu huwezi kufika malengo yako, kwa sababu mtu peke yako hauwezi kufanikiwa. Lakini ukiwa na team na ukiwa na watu sahihi wenye ujuzi kwenye maeneo tofauti tofauti, then hapo unaweza ukafikia malengo yako. Kwa hiyo hii biashara yetu ya uwakala wa ajira kwenye taaluma ya rasilimali watu ni kitu muhimu sana ambacho tunakifanya. Na sio tu kama CV People hatuishii tu kwenye kupokea CV za watu na kuwafanyia usaili, pia tunatoa mafunzo katika maeneo mbalimbali kuwasaidia vijana kujiandaa na soko la ajira, tunaita workforce readiness skills. Kwa hiyo hizi ni skills unakuta watu wengi, vijana wengi wakitoka shule au wakitoka katika masomo yao, yani wanakuwa hawajui kuandaa CV zao, hawajui jinsi ya kufanya usaili, kujiandaa na ili soko la ajira mtaani likoje. Kwa hiyo pia tunatoaga mafunzo hayo, na kwa sasa hivi tumefanya project mbalimbali katika maeneo tofauti. Kama tuna project tumefanya huko Zanzibar, tume establish career centers, pia tukatrain vijana 320 kwenye hayo maeneo ya workforce readiness skills, yani kumwandaa kijana katika soko la ajira. Baada ya hapo pia tunawatafutia kazi, kwa sababu kama nilivyosema sisi ni wakala wa ajira. Kwa hiyo kuna mchango mkubwa ambao rasilimali watu inafanya katika jamii. Kwanza ni kudili kama yani wanadili na watu, yani rasilimali za watu ambao ni watu wenyewe, human capital. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho ni muhimu sana kwenye makampuni, kwenye taasisi. Hawa wafanyakazi ambao tunawakuletea, je, umewaandaa vipi? Umewapa ujuzi gani? Je, wana perform, wanafanyaje kazi kufikia hayo malengo? Hizi zote ni kazi za rasilimali watu au ni kazi zote za mtu mwenye taaluma ya rasilimali watu. Sema sisi kama CV People tumefocus kwenye upande mmoja ambao ndo huo wa uwakala wa ajira, yani recruitment, kuajiri hawa watu ambao wanatafuta kazi.
Katika maoni yako binafsi, unahisi kampuni ambayo haina HR inaweza isiwe na mafanikio makubwa?
Not necessarily, inategemea pia na ukubwa na I mean, inategemea na size ya hiyo kampuni. Juzi nilisoma kwenye article moja huko Uingereza, kuna baba mmoja anasema yeye ni tajiri sana na ana wafanyakazi zaidi ya 10,000 lakini hana HR. Nikajiuliza hivi anafanyaje? Lakini inawezekana ndio mtu akawa na kampuni kubwa na asiwe na HR kwa sababu labda ana systems tayari, kila kitu kiko in place, yani ametumia technology. Kama kule tunapoenda technology iko in place, kwa hiyo huyu mtu hatahitaji, kila kitu kinafanya remotely. Alafu hata sasa hivi mmeona kutokana na mambo ya corona watu wengi wanafanyia kazi nyumbani. Kwa hiyo siku hizi kuna tools mbalimbali ambazo zinatumika, kama hata mtu zinacheki wewe kazi yako uliofanya ni nini, KPI zako Fanyaje? Watu wanaonana tu kwenye meeting kwa kutumia kompyuta. Kwa hiyo mimi nahisi inawezekana, lakini najua ni changamoto sana ukiwa na wafanyakazi wengi halafu hauna HR department. Lakini na pia naonaga makampuni hata kama makubwa huwa wana outsource bado hizi kazi za HR, yani wanampa mtu ambaye ni professional kwenye hilo eneo ili wao wa focus kwenye malengo makuu ili waweze kutimiza malengo yao. Kwa hiyo kwa kweli inawezekana mtu akawa na kampuni kubwa, lakini lazima awe ameweka system na teknoloji lazima ifanye kazi ili aweze kufanya au kutimiza malengo yake bila kuwa na HR. Mimi nilivyoanza kazi hii ya CV People, naomba nirudi nyuma kidogo kwanza kuelezea profession yangu hapa nilipofika. Nilianza tu kama mtu, nilikuwa nimefanya kazi zaidi ya miaka 5, miaka 3 kwenye shirika la Umoja wa Mataifa UNESCO. Nikafanya pale miaka 3, nikaona kwamba mbona naona kama sikui, mbona naona kama sipati changamoto nazozihitaji ili nifike malengo yangu. Basi nikaresign pale, nikasema mimi naenda kuwa mjasiriamali, naenda kufungua biashara yangu. Kweli nikafungua kampuni ndani ya huo mwaka mmoja, nikapitia changamoto nyingi sana, kwa sababu kwanza nilikuwa sina uzoefu, nilikuwa sijapata experience ya kutosha mtaani, sina network ya kutosha. Kwa hiyo ile biashara niliyumba sana, hiyo ya mambo ya consulting nilikuwa nafanya tu mwenyewe. Lakini nilivyofikia 2013 kwenye mambo ya kunetwork, nikakutana na kaka mmoja akaniambia kuna hawa watu wanaitwa CV People Africa. Hawa wanahitaji mtu wa kurun hii biashara locally hapa. Kwa hiyo yani wewe unakuwa tu unatumia hilo jina la CV People Africa, lakini kila kitu wewe ndo owner, unatumia system zao na hela, yani unaingiza kama wewe biashara ile inabidi uwalipe. Nikaona sounds interesting. Kweli nikafanikiwa kukutana na wale watu, nikafanya nao biashara, tukafanya biashara mpaka ilivyofika 2010 na mwaka jana 2019, tokea 2014 tuko CV People Africa. Ilivyofika mwaka jana, kutokana na mambo haya ya corona, tukapata changamoto kwenye biashara kama biashara nyingine. Kwa hiyo tukaachana nao kwenye upande wa partnership nao. Kwa hiyo sasa hivi tukabakia tu CV People Tanzania. Wakati huo kama CV People Africa tulikuwa tuna access ya kupata watu kutoka Zambia, kutoka South Africa, kutoka sehemu mbalimbali, lakini kutokana na haya mambo ya corona ile partnership yetu ikaisha. Kwa hiyo tumebakia tu kama CV People Tanzania kwa sasa.
Kwenye mtandao wa LinkedIn umeandika Naike ni mtu ambaye amewasaidia karibuni top 100 HRs. Kwa hiyo kiufupi wewe ni mentor.
Ndio.
Nafasi ya mentorship ipoje?
I say, mimi nashauri kila mtu awe na mentor kwa sababu mentor ni mtu ambaye atakushika mkono. Mentor ni mtu ambaye ameshapitia changamoto ulizopitia. Unaweza tu ukamuuliza swali hivi akakusaidia. Unajua mara nyingi watu tunapenda kufanya vitu wenyewe, sio tu kwa ajili mentor anahitajika kwenye biashara, hata kwenye professional yako. Mfano kama wewe umesema ni HR, unapenda mambo ya HR na ni wako ni mentor. Kuna mtu labda umemwadmire, labda ameshafikia level fulani huko juu, inabidi akusaidie na wewe ufike huko. Unafikaje? Ndio maana ya kuwa na mentor. Kwa hiyo nashauri vijana, nashauri yani hata mimi mwenyewe hapa nina mentor. Yani na mtu usione kwamba oh, mimi najua kila kitu. Hamna mtu anajua kila kitu. Kwa hiyo lazima mtu uwe na mentor. Na wewe ukishafikia hatua fulani unaona kwamba umeshapata ujuzi, na wewe inabidi uwe mentor wewe mwenyewe, usaidie vijana wadogo ili wafikie malengo yao. Na mentor sio lazima tu awe formal au informal. Kuna watu wengine inabidi wafuate formally, useme kwamba mimi nakuomba unisaidie wewe mentor wangu. Lakini kuna wengine ni informal kutokana na kwamba mna ile relationship. Anakuona kwamba huyu nimemzoea hivi, naweza nikamuuliza tu swali gani hapa, nafanyaje, unampigia simu, inakuwa ni rahisi. Na pia kuna wale wengine mnakuwa assigned, unakuta labda kuna program mbalimbali za kusaidia ujasiriamali, kuna vijana wameanza biashara, kwa hiyo mnakuwa kwenye hiyo program wanasema tunahitaji mentors. Hapo pia unaweza ukavolunteer uzoefu wako kuwasaidia vile wale vijana wanaokuwa kwa kupitia hii mitandao fulani fulani. Kwa hiyo mentor ni kitu muhimu sana, na nashauri watu wote wawe na mentor, na sio lazima pia hata uwe mtu unamfahamu. Mimi na mentor yangu yuko online, yani kwenye mtandao YouTube. Unajua YouTube kuna vitu vingi sana, lakini na wewe ukiamua una filter kwamba unataka kujifunza nini. Kuna mentor yangu anaitwa Joshua Selman, anafundisha vitu vingi. Yaani ni lazima nimsikilize, lakini sijawahi kukutana naye, ila namuona kwenye YouTube, nasikiliza, najifunza. Kwa hiyo mentor sio lazima useme fulani njoo umekuwa mentor wangu. Kuna mtu tu unaweza kukutana naye hata kwenye mitandao, Kuna watu hata kina Joel Nauka unawasikiliza na maisha yako yanabadilika. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe tu kujua wapi unaona wapi kuna sehemu ambayo unaweza ukapata hiyo kitu ambacho unahitaji, kama ni msaada wa kujifunza au ni eneo fulani umekwama. Mentor sio lazima awe hapa physical, kuna wengine wako online. Dunia imekuwa ndogo sana, kwa hiyo unaweza ukakutana nao pia. Changamoto ambazo unakutana nazo labda kwenye upande wa mentorship, unakuta saa nyingine mtu anashindwa kujielezea shida yake ni nini. Kwa hiyo kama mentor inabidi umuulize maswali kweli na kujibu, na wewe ndio ujue tatizo liko wapi ili uweze kumsaidia. Na kingine labda nayokutana nayo ni commitment. Unakuta, unajua mentor anapokuwa anasema anachukua muda wake kushika mkono, ni muda ambao ni wa thamani sana. Kwa hiyo unakuta mtu labda saa nyingine hachukulii serious, either haji kama ulivyokuwa mmekutana anakuja, au hajapiga simu kama mlivyokuwa mmekubaliana. Kwa hiyo commitment nayo ni kitu ambacho ni muhimu ambacho vijana wanabidi wajifunze. Kama ukishakuwa na mentor unaichukulia very serious.
Unaweza kutueleza ni vitu gani ambavyo wanataaluma wa rasilimali watu wanaweza kuzifanya ili kujiboresha?
Kweli kwenye taaluma ya rasilimali watu kuna vitu vingi. Mfano kwanza kuna kama hii nilivyosema recruitment, yani kwenye kuwasaidia vijana katika soko la ajira. Vijana wengi hata CV kuandika bado ni changamoto, kuwasaidia kwenye kusaili bado ni changamoto, yani wakifika kwenye interview wafanyaje bado huko kuna changamoto. Alafu pia kwenye mafunzo, trainings ni area ambayo ni sehemu ambapo watu always wanatakiwa wajifunze. Kwa hiyo mtu unaweza ukaja tu na program au training tofauti tofauti, inategemea tu wewe unamlenga nani. Unamlenga mtu anayeanza, unamlenga kiongozi, unamlenga middle manager, training ya aina gani. Sasa hii inatokana na wewe umefanya assessment, umejua kwamba labda kampuni hii wana changamoto labda ya customer care, kwa hiyo mimi naenda kufanya customer care training. Alafu pia hata kuna mambo ya performance management, yani kuangalia kampuni inafanya vipi kwenye kazi na wafanyakazi ulionao wanafanya vipi kufikia malengo. Hata pia kuna mambo ya outsourcing. Unakuta siku hizi makampuni kama nilivyosema hawataki kuwa na HR department. Kwa hiyo unakuta ana outsource kila kitu, yani anataka wewe wa manage au wafanyakazi uhakikisha wanakuja kazini, uhakikisha wanatimiza malengo yao, wewe tu mwisho wa mwezi wanakuandikia cheki. Kuna huo upande hivyo. Kwa hiyo hizo ni skills mbalimbali ambazo ziko kwenye upande wa human resource, lakini ni lazima pia mtu ujue kudeal na watu kwenye upande wa HR, human resource. Ndio maana inaitwa human kwa sababu una deal na interaction na watu. Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo ni machache ambayo nimeona mtu tu anaweza, na najua kuna mengine zaidi na zaidi kwenye upande wa HR. Kuna hata pia advisory, ushauri tu kwenye mambo ya human resource pia yapo. Pia siku hizi hadi kuna mambo ya reference check service, unaweza ukacheck reference. Unakuta sasa hivi wafanyakazi wanadanganya kwenye CV zao, lakini wewe ni kitu ambacho unaweza ukaoffer kwa makampuni kwamba mimi naweza nikawasaidia mimi kwenye mambo ya kucheck reference. Hayo yote ni mambo ya consulting.
Mwaka 2019 ulianzisha Women in Management Africa na ukaanza kutoa tuzo kwa wanawake ambao wako kwenye nafasi kubwa za uongozi. Unadhani tuzo hizi zimeleta athari gani chanya kwa wanawake hawa?
Okay. Kwanza naomba nielezee kidogo kuhusu Women in Management ilizaliwaje. Ilizaliwa huku ndani ya CV People. Tulivyokuwa tunafanya kazi hizi za uwakala wa ajira, tulikuwa tunagundua kwamba wanawake au wasichana wanaotuma nafasi za maombi ni wachache. Tena ikifika kwenye hizi nafasi za uongozi, yani ndo wanazidi kuwa wachache kabisa, hakuna. Sasa sisi kama CV People tukawa tunajiuliza hilo swali kwamba wako wapi wanawake, wako wapi wasichana, mbona wanaume unakuta ni wengi zaidi kushinda wanawake. Na tukaja kugundua kwamba wanawake au wasichana wapo, sema tu hawaonekani au hawapendi kuonekana, au kuna ile confidence tu ya kuapply ile nafasi ya kazi inakuwa haipo. Unakuta anasema labda mimi kigezo hichi sijafiti, kwa hiyo bora tu niache. Compare na mwanaume, yeye hata sipofiti hivyo vigezo ata apply atapata kazi. Kwa hiyo ndo hapo WIMA ilizaliwa. Tulikuwa tumeanza tu kama utani kuwa profile hawa women leaders, kwa tunaita Career Woman Wednesday. Tulifocus na viongozi wanawake kwa sababu tulikuwa tunaona nafasi nyingi za uongozi tunazozipata wanawake ni wachache. Kwa hiyo tukasema, hey, mbona hawa wanawake wapo, hebu tuwa profile nao watu waanze kuwaona. Basi tukawa tunawa profile siku ya Jumatano kwenye Platform zetu zile za social media, watu wakaanza kuwaona, hey, fulani fulani kumbe ana uwezo huu, fulani kumbe ana ujuzi huu. Yani hiyo ikaanza kuleta athari chanya. Kwanza ilianza kuwapa visibility wale wanawake wakaanza kuonekana. Tulifanya tu assessment kwa kufanya vile wanawake wengi kama kuna watatu au wanne walikuwa promoted. Mmoja alikuwa ni CFO akawa promoted mpaka akawa CEO. Wengine wakaanza kupata board member opportunities, unakuta nafasi za bodi nyingi zinachukuliwa na wanaume. Kwa hiyo walivyoanza kuona tuna profile wale wanawake viongozi na wanaona zile bio zao au wasifu wao, wakaona he, kumbe fulani anaweza tena, hatuna sababu ya sisi kuwa tu wanaume pekee tu kwenye bodi. Kwa hiyo wale wanawake wakaanza kupata nafasi za bodi, wengine hadi wakawa promoted kwenda kufanya kazi nchi za nje. Kwa hiyo hizo ndo athari chanya ambazo niliziona, na pia athari nyingine chanya ni kwamba kutokana na kwamba tumejenga ile community, sasa tuko wanawake 50, sasa hivi karibia wanafika 100, wakawa tunakutana, tunafanya networking. Hivyo vitu ikawa vinasaidia katika watu kukuza biashara zao, hata sisi wenyewe CV People au hata WIMA ikaanza kukua, kwa sababu mnakuta watu mnasaidiana nyie kwa nyie, inatokea fursa fulani unamwonyesha mtu, au inatokea kitu fulani watu mnafanya kazi kwa pamoja. Kwa hizo ni athari chanya ambazo nimeziona.
Kama mwanamke na kijana ambaye ulichukua uthubutu uko kwenye nafasi za juu, kuwa managing director wa CV People, pia kuwa CEO wa WIMA ni nafasi kubwa. Ni vitu gani ungependa kuwashirikisha vijana ambao wangependa wafike kama ulipofika wewe?
Kwanza mimi naona jamani, na believe sana kwenye mambo ya personal development. Yaani mtu hauna sababu tena ya kusema kwamba mimi sijui kitu au ulichokijua jana ndo unaridhika nacho. Hata kama umesoma, jiendeleze. Sasa hivi dunia inaenda kwa spidi ya haraka sana. Kitu ulichokijua jana sio ndio hicho utakachokijua kesho. Kwa hiyo inabidi watu, mimi nasema kwa kweli testimony yangu, na believe sana kwenye mambo ya mtu kujiendeleza. Na sasa hivi dunia imekuwa ndogo, hata hizi media platform kama YouTube, kama nilivyosema, nasikiliza, yani mtu tumia muda wako kujifunza vitu. Kuna vitu vingi sana kwenye mtandao siku hizi, hata kuna podcast, kuna vitabu vya kusoma, kuna training mbalimbali zinaendelea. Yani wewe sharpen your skills, yani ongeza ujuzi. Kwa hiyo usije ukaridhika kwamba mimi nimesoma, nina diploma, nina degree, na masters na PhD, hapa ndo nimefika. Ongeza hata na ujuzi zaidi na zaidi ili uweze kufikia malengo yako. Na pia watu wasiwe waoga. Naona watu wanaogopaga, wanaogopa kuanzisha kitu au wanaogopa kuchukua nafasi fulani. Isikuogopeshe. Wewe chukua hiyo nafasi, utajifunza na utaendelea kujifunza huko huko. Na pia mtu unavyofikia malengo yako au kama kiongozi, hakikisha pia unabeba na wengine. Kwa hiyo usije ukaridhika kwamba oh, nimefika, ehe, wengapi wengine unawasaidia wafike hapo ulipofika. Kwa hiyo mimi ndo hayo tu maono kwa vijana, na vijana watumie muda wao vizuri kujifunza, waendelee kujifunza, waendelee ku network, ku build connections, kwa sababu connection hizi hizi ndo zinazokusaidia wewe kupata fursa mbalimbali, either ni kama kwenye kazi au hata ni kwenye biashara.